Sasa leo tumepata fursa hii kuja kuona namna ambavyo wenzetu hawa wanatumia utaalamu huu wa kubadilisha miundombinu hii ya kutoka kwenye mafuta kwenda kwenye gesi. Sasa moja ya fursa ambayo tunayo kwenye nchi yetu ni hii fursa ya gesi asili ambayo imegundulika na imeanza kutumika. Mtaalamu alikuwa ananipitisha na ananiambia tuna akiba ya karibia futi trilioni 57.5 ambayo imeifanya Tanzania kuwa nchi ya 82 duniani katika utunzaji, lakini pia katika umiliki wa hiyo ama katika kuibuliwa kwa gesi asili. Tumeanza kutumia kwa kiasi fulani. Ukienda Kilwa kule Songo Songo tumeanza kutumia, lakini Mtwara nako tumeanza kutumia kwa matumizi ya uzalishaji wa umeme, lakini vile vile kwa matumizi ya viwandani. Sasa tumekuwa tukijitanua kwenye suala zima la teknolojia. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana ndugu zetu hawa wa chuo hiki cha DIT kwa namna ambavyo wameweza kutafsiri dhana, lakini kwa namna ambavyo wameweza kusimamia na kuhakikisha kwamba kifungu cha 67 kifungu C cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kinatekelezeka. Kwa bahati nzuri, wanayoyatekeleza sio matakwa yao ama utashi wao. Wanatekeleza ama wanasimamia maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya CCM ya 2025. Na kwenye hilo basi nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeambiwa amewekeza hapa karibia bilioni zaidi ya 100, zaidi ya bilioni 100 zimewekezwa kwenye eneo hili, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa kama likisimamiwa vyema na wenzetu hawa waliopewa dhamana wakifanya kazi yao vizuri, matokeo yake yatakuwa ni makubwa na yatakuwa na tija kubwa kwenye taifa letu.
Zaidi ya 100.
Kwanza, kupunguza matumizi ya mafuta, kupunguza matumizi makubwa ya mafuta kwenye magari yetu. Teknolojia hii itasaidia sana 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 kupunguza matumizi ya fedha nyingi ambazo tunatumia kwenye mafuta. Lazima tujipange vizuri kwenye swala la taaluma, na kwenye hili nadhani ndio msisitizo wetu mkubwa kwamba kuwa na wataalamu wa kutosha ambao watasimamia dhana hii, ambao watasimamia kazi hii ambayo tumeianza na tuna imani kwamba itakuwa na mafanikio makubwa. Lakini pili ni nadhani ni mlango mwingine sasa wa kusaidia kupunguza tatizo la ajira kwa vijana. Mimi naamini endapo mipango na mikakati thabiti itawekwa, ni sehemu moja wapo ambayo tutaweza kuwaandaa vijana wetu kutumia fursa hii ambayo imeibuliwa kuwatoa kwenye kilio cha ukosefu wa ajira kwa vijana. Nilikuwa namfuatilia manager, aliniambia kwamba wameanzisha kozi fupi fupi kwa ajili ya vijana. Sasa kuanzisha kozi fupi fupi ni moja, hao vijana wenyewe tunawafikiaje? Lazima kuwe na utaratibu mzuri, na utaratibu huu ukiwekwa kupitia mikoa na wilaya, DIT hii ikajitanua, mimi naamini tunaweza kuwasaidia sana vijana wa Tanzania kutumia vizuri rasilimali hii ya gesi tulionayo. Uchumi tunao, na kama uchumi tunao lazima utumike vyema. Sasa wataalamu, tusaidieni kuja na mawazo mapya. Tumieni utaalamu wenu kutushauri na maeneo mengine mengine, huko kwenye bajaji, huko kwenye bodaboda nako pia tukipeleka huko mtawasaidia sana vijana, lakini mtawasaidia kwenye kubana matumizi pia. Ukienda kwenye bodaboda na bajaji, kwa nini bei inapanda? Kwa sababu pengine ukija mlipuko wa kupanda kwa mafuta na wao wanaongeza bei, ukishuka wao wanabakia pale pale, lakini wanaoumia ni wananchi. Sasa tukija na mfumo huu mzuri wa matumizi haya ya gesi asili, nadhani itasaidia sana kwa njia moja ama nyingine. Niwapongeze sana DIT kwa namna ambavyo mmesimamia vyema maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na Chama cha Mapinduzi kimeridhishwa kabisa na hatua hizi mlizozichukua za kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya chama ya 2025 inatekelezeka.
Nashukuru sana. Na sisi tumepata moyo. Tulikuwa tunajisikia kama wakiwa hapa, lakini ametupongeza, amesema ameona kazi nzuri tunayoifanya. Kwa hiyo na sisi tumepata moyo, tutaichapa kazi mpaka tuhakikishe kwamba hii vita ya kiuchumi tunaipigana vizuri na tunaishinda.
Vinginevyo kama alivyosema, ilani imetuagiza hivyo na sisi tumetekeleza, lakini vile vile ilani imeahidi kwamba itaendelea kuwekeza kwenye hivi vituo vya umahiri ili tuweze kujitegemea. Kwa hiyo mazungumzo yake kwa kimsingi mgeni rasmi yameshaonyesha mwelekeo kwamba serikali iko pamoja na sisi, na sisi tunashukuru na hatutawaangusha serikali yetu. Nawashukuru sana.
Hivi iko kwenye gesi. Kwa hiyo ukibonyeza unaenda kwenye petroli na gari inaendelea kuna nini?
Na gari haijazima, inaendelea kama kawaida.
Ukibonyeza tena hamna, yani ukiwa
Hamna. Katikati
katikati hapo.
hapo kumebadilisha, inaenda.
Hapo sasa umeshabadilisha, ukipress mafuta kwa sababu tumeset vile vile ni RPM fulani zifike. Kwa hiyo ukipress unasikia mlio, kwa hiyo imeshabadilika tayari.
Hata mlio unabadilika, sio?
Yes, yeah. Na kuna kilo 13 kutegemeana na aina ya gari. Na tunachoangalia mara nyingi mteja akileta ni kuangalia nafasi hapa nyuma kama inakidhi kuweka mtungi wa kiasi gani. Sasa kama hivi tumeweka mtungi wa kilo 15. Of course kuna mambo mengine ya kisheria kwamba wakati imewekwa huu mtungi na huo na hizi lebo ziwe zinakuangalia. Yaani ukija tu ile umefungua buti uweze kuziona. Kwa hiyo hizi ndio lebo ambazo zinaonyesha. Na hii mitungi nayo inaonyesha expiry date yake. Mfano ukiangalia hapa expiry date ni nani? 2037. Ina maana huyu mtungi utatumika mpaka 2037. Ukifika mwisho hapo unatakiwa uharibiwe na usitumike tena. Sasa tuone kama ile kile kinani nilichokuambia cha kubeba gesi kinaenda kule mbele. Kwa hiyo tuende kwa kule mbele ili uweze kuona gari sasa inavyo. Ya, kwa huku mbele ile gesi inakuja na hichi kifaa, inakuja na hii pipe, na kama nilivyosema mara ya kwanza kabisa inaingia hapa. Ikishaingia hapa inapunguzwa pressure. Ikitoka hapo sasa inaenda kwenye kupelekwa kwenye gari yenyewe. Inaletwa na hii pipe. Ikiingia kwenye pipe inaingia kwenye hivi vifaa hapa ambavyo tumekuambia ni injectors, ambazo sasa hizi hapa tunazifanyia configuration kutokana vile vile na firing order ya gari. Kwa hiyo tunaangalia firing order ya hii gari then tunaifanyia configuration ili wakati wa kutema gesi iteme kutokana na firing order ya hii gari. Then baada hapo sasa kuna hizi pipe zinachukua sasa tunazitobolea kwenye manifold. Kwa hiyo inaingia upepo unavyoingia, kwa sababu gesi ili iweze kuwaka au mafuta yaweze kuwaka vile vile anahitaji air. Kwa hiyo tunaitobolea kwenye manifold, inaenda inachanganyika na gesi, baadaye inawaka. Kwa hiyo inawashwa kama mafuta mengine. Lakini kwa kesi ya kwetu kama nilivyokuonyesha, tunaweza tukajazia kwa mbele, na ni sehemu ya kujazia tumeweka humu humu mbele. Kwa hiyo ukienda sheli analeta ile pipe anakuja kuihuku hapa, alafu anafungulia gesi inaingia, inaenda kukaa kule nyuma. Then baadaye akishafunga gesi inaanza kutumika. Lakini kama nilivyokuambia tumeongeza mfumo wa gesi kwenye gari, kwa hiyo lazima tuwe na kitu cha kuchagua. Sasa hivi nataka kusikiliza nini? Kama unavyotaka nisikilize Radio 1, nisikilize Clouds au nisikilize nini? Kwa hiyo kwenye gari hapo kuna kifaa ambacho tumekiweka, ni kitufe tu unabonyeza, unaenda kwenye gesi, unaenda kwenye mafuta.